Rakata rakata rakata. Rekete rekete rekete. Rikiti rikiti rikiti. Tangazo tangazo tangazo. Natabiri matokeo ya leo katika uwanja wa Mkapa. Sikiliza tangazo kwa umakini. Tena kwa umakini. Leo Yanga mmeyakanyaga. Tena mmeyanunua wenyewe. Yaani Yanga leo mnakutana na kitu kigeni kinachoitwa ndoige. Yaani ndoige ni formula ya kimataifa. Mkikwepa kushoto mnakutana nayo, mkikwepa kulia mnakutana nayo. Sasa mchague wenyewe mkutane nayo wapi? Sisi leo tuonee huruma. Tunawapiga kama mmezuia mama yetu. Mimi sio mwongeaji sana. Ngoja niende moja kwa moja katika jambo nililolileta. Utabiri wa mechi ya leo. Kwanza tutakachowafanya, mtamfukuza kocha mpaka mpishi. Maana Yanga mkiona mvua tu mnatokea slogan za kilimo kwenye mpira. Eti iwe jua iwe mvua, tunawapiga kama ngoma. Hii mpaka najisahau tena. Ngoja niende katika utabiri, msije mkasema naleta mbambamba mtu wa Simba. Sema nikiangalia Simba nanipa moyo. Wasa na profesa, sisi tuna Guardiola mnene. Mtu wa Tanga, kama mnavyojua Tanga, waja leo, waondoka leo. Yaani hiyo inamaanisha profesa atapigwa leo na ataondoka leo leo na benchi lake. Wote wanakipa mdakamishale, sisi tunabadilisha formula. Tunawapigia mibunduki ya General Moses Phiri. Wote wanatetemeka. Sisi tuko kambini tunapiga sauti za General Moses Phiri. Yaani leo yaani sina huo wa kufungwa.
Wewe. Bado kuna akili timamu, unakuwa unapiga piga kelele, watu tumelala tumepumzika, tukiamka twende taifa vizuri. Unakaa unatupigia kelele, una akili timamu. Haya, niamkie.
Tungesema tangia ulivyokuja kama shida yako salama. Shikamoo.
Marahaba. Hujambo?
Sijambo.
Tunashindana, si ndio? Jina lako unaitwa nani?
Simba wa kimataifa.
Ah, wewe dogo, mimi niko serious afu unaniletea utani, si ndio?
Asa si mtani.
Ah, unaongeza tena utani.
Unafanya vitu vya utani.
Hivyo unajua mpira wewe. Kama unajua mpira hivi unaweza kunitajia tu, taja wachezaji kadhaa hata wa Simba toa.
Hii baada niambia nitaje kikosi, ambia nitaje wachezaji.
Kikosi. Ah, nitaja kikosi unajua, taja kikosi tu.
Tunaanza kwanza na kocha Juma Mgunda Guardiola mnene. Tunaanza pale na kipa Aisha Lumea Manula. Tumeweka hapa ino Kinonga. Saidi Ntrakolin. Tumeweka Kwatala. Huko za Patrick Mwenda. Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Ukipenda mwite Shabalala. Tunaenda kati pale Kiungo wa shoka. Tumeweka Sadio Kanute. Huko tumeweka Victor Hana. Au tumeweka Mzamiru wewe. Yote atakaa. Bila tumeweka pale Pape Sakho, mchezaji wa CAF. Huku tumewekea nani? Chama Clatous. Tunakuwekea Okra Mechi. Bado tumeweka General Moses Phiri. Anataja na yeye.
Naanza na mbele. Pale mbele namuweka Fistoni. Huku kati huku namuweka Kalala. Huku nani pembeni natokea winga yake namuweka Mayele.
Mwingine.
Huku pembeni namuweka mzee wangu. Una swali wewe?
Fistoni anacheza namba ngapi?
Mbele pale namba 9.
Mayele.
9.
Kalala.
Osha sikia mtu Kalala. Nenda kamwamshe mwenyewe akutajie matokeo.
Ulo!
Hii ndiyo Hulwa. Jamaatu Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo. Kwa mujibu wa Dr. Abubasir Muhammad Asaid, mjumuiko huo wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, kuzibua mirija, kurekebisha mfumo wa period, bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito, PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na alostrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi, garden ya zamani.